Mjomba, mimi naenda wapi?
Mimi ndio
Mjomba, mimi naenda wapi sasa?
Sikiliza, sitaki mzigo wako hapo, toka nje. Nakwambia toka nje. Umesikia? Sikiliza. Wewe mimi umesikia? Mimi nenda kwa huyo alikuwa. Niangalia vizuri. Hapa kwangu silei watoto wasiokuwa na baba. Nimekulea mwanangu kadi ya uwezo wangu. Nimejiziki kila kitu kwa ajili ya uweze kusoma. Na ukaniahidi kwamba utafanya vizuri katika masomo yako. Leo unakuja unanitia mimba hapa nyumbani kwangu, si ndio? Eh?
Mjomba, mimi nitaenda wapi na maneno huyo basi?
Nikuonea huruma eh? Ah, ndio unaniahidi kufanya vizuri haya. Haya kunitia mimba nyumbani kwangu. Sasa sikiliza. Mimi silei watoto wasiokuwa na baba hapa nyumbani kwangu. Mimi hakuna kituo cha kulea watoto hapa. Mnielewa vizuri? Toka nenda kamtafuta. Wewe hapa kwangu unitia mimba, niweze mtoto kwa mimba hapa kwangu. Kwangu. Watoto tano najua mimi usitaki kule kunitia mtoto sio kwa mama. Nenda nakwambia ondoka hapa kwangu sikuhitaji, nenda. Nakwambia sikuhitaji, nenda. Nakwambia nenda.
Mjomba, naomba nisamehe mjomba.
Hakuna kusamehe. Nini unasemaje?
Baba, naomba nisamehe mjomba, mimi sitaki.
Unaenda wapi eh? Unataka kwa kwenda ukujue eh? Haya safari mlango wako kutokea.
Mjomba, naomba nisamehe. Mjomba, ninaenda sasa.
Ah, we, nakupiga mkono sasa hivi, nakupiga mkono sasa hivi, nenda kwa kukupa mimba babu mkubwa.
Mjomba. Mjomba. Mjomba.
Nimeuharibu mfumo mzima wa maisha yangu. Afadhali yangu ni pale panapokucha, lakini ifikapo usiku kwangu huwa ni majuto. Nimepindisha mstari mzima wa maisha yangu.
Anza kulia. Baby, uko sawa? Angalia ulivyo. Una shida gani? Baby, mbona sijakuzoea hivi?
Nilikuwa nakuja kwako.
Nini kinacho? Basi usilie basi. Tulia basi, eh? Hii hapa ni barabarani. Watu wengi wanijua mimi. Sasa unapopiga kelele, unapolia, watu watahisi na kufanya kitu kibaya. Sasa ngoja, mjomba wako amekufukuza kisa nini? Yaani sababu ni ipi mpaka mjomba wako akufukuze nyumbani?
Mimba yako Fred.
Una mimba yangu mimi? Are you serious? Ngoja kwanza. Kwa hiyo hiyo mimba ndio imefanya mpaka mjomba wako akufukuze nyumbani? Na ni ya kwangu, sio? Mimi kabisa. Okay, sawa. Okay. Wewe ulikuwa unawazaje kuhusu hilo jambo? Ama ulikuwa unataka nini kutoka kwangu?
Sina pa kukaa.
Au ni kukaa? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Sikia nikwambie. Ujue mimi nahisi na naamini katika kumbukumbu zako za kuchagua nani ambaye anahusika na ujauzito, kuna sehemu umekosea. Kuna sehemu utakuwa umechanganya mambo. Mimi sijakupa ujauzito. Hiyo mimba sio ya kwangu. Unajua Tamala, mimi sijapenda kabisa kutumia.
Nani kaona? Bado mchezo bado tulia mzee.
Wangu na mapepe kishenzi.
Washa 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 washa.
Wametoka mwana.
Tuletea bali hizo. Tulia.
Leta bali.
Tulia, bado mchezo haujaisha huo.
Oya, inakuwaje tena unakuja maskani? Mimi si nilishakukataza kuja hapa. Eh? Mbona unaletea pigo hizo wewe?
Yesu ana maongezi na wewe.
Uongee nini na mimi? Kuongea mimi na tunaongelea maskani. Sikia wewe, usilete pigo hizo. Unaona mimi nafanya nini hapa? Ongea nini unachotaka kukiongea?
Mimi hapa mimi mjamzito.
Oya, mmemsikia huyo?
Kwangu vipi?
Anasema yeye mjamzito.
Sasa
Unasema? Sikia nikwambie. Umeelewa? Wewe huwezi kubeba mimba yangu. Kwanza unanichukuliaje? Unanichukulia mimi kolo wa kuja, yani sijielewi yani. Yaani umetoka huko utokapo, unakuja hapa maskani afu unaniambia eti Ganso mimi na mimba yako. Hivi naingia akilini kweli? Wewe unanichukulia mimi lofa eh?
Mimi siwezi kukusingizia.
Sikia Tamala nikwambie. Mimi sitaki nije nikuharibie. Umeelewa? Sepa. Oa, sepa, nitakunyoosha sasa hivi. Sepa.
Kwako.
Usiniletee itikadi hizo ujue. Mimi niko maskani ujue nakula vyangu. Umeelewa eh? Oya, sepa.
Mimi siondoki.
Sepa nitakuharibia. Tulia, huyo. Sikia. Unajua nini bwana? Sikia. Sikia, mimi udemu ujue nimekula mara moja hapa kuja kuleta mambo yake. Anakuja na maskani hapa anasema kwamba tena mimba yangu mimi.
Sikia amani hapo mwanangu.
Oya, mimi nimepita mara moja tu na shanga hizo itikadi anazosema kwamba mimi
Hawa hakuna kama mnachochea mauzauza hapa sasa hivi sisi tunafanya kazi hapo kuletea mauzauza.
sasa inakuwaje?
Hamna mchezo mchezo
Inakuwaje? Wewe yule mambo yako juu. Mambo yako juu.
Hapo ni kama hela hizo hapo. Acheni pigo hizo bwana.
Barida fresh kama vipi fresh oya, kama vipi baadaye.
Umepima, umehisi?
Mimi sijahisi nina mimba na mimba yenyewe ni ya kwako.
Tamala, uko serious? Au umeenda ukapima hospitali?
Niko serious. Niko na mimba. Na mimba yenyewe ni ya kwako.
Tamala, unajua wazi kabisa mimi ni mume wa mtu eh? Na mke wangu anafahamu kila kitu kuhusiana na hili. Na nikakueleza kabisa kuwa makini. Hebu angalia hapo unapoenda kuna usalama gani?
Yaani mwanaume kuchelewa nyumbani kufanya kwa mwanamke ndio huyu. Wewe malaya. Una shida gani na mama wako?
Ana shida yote na mimi, huyu mimi nimekuta hapa na
Wewe kaa kimya hivyo hivyo. Kaa kimya hivyo hivyo. Wewe malaya. Hivi mwanaume una shida gani? Na kumbe una shida gani?
mke wangu. Mimi mbona nisikuwa mimi sina shida yoyote.
Wewe malaya wewe.
Mwache mwache.
Wewe nakuachia dada. Wewe sikia, sikia. Unamthamini wako mimi?
Hapana mke wangu.
Unamthamini Unamthamini?
Nakuthamini wewe, ndio maana sitaki uende jela mke wangu. Nini tena?
Haya, unagombana nini?
Unamtetea yule mwanamke.
Hapana, mimi nilikuwa namsaidia.
Yule malaya tu.
Angalia sasa watu wote mtaani watusikie.
Hata asikie unataka haya, hata asikie. Yule malaya tu.
Tukaongee nyumbani ya masuala.
Sikiliza nikusikia. Kuanzia leo ninaporudi nyumbani, talaka yangu umenielewa? Sio hapa.
Na sikuachi no. Mwanamke mzuri mrembo namna hiyo. Unaniona hivi unavyonipenda mimi. Majira.
Ah, sio kuanza. Shoga yangu wewe. Ukipata visafari vyako huko hapa. Ukiazima shoga yangu urudishe.
Na wewe, si ndo shoga yangu, niende wapi?
Kwani uongo?
Safari nitarudisha, nimekwambia nitarudisha, wewe niazime tu kidogo hivi.
Mimi kukupa nakupa. Ila naomba urudishe vitu vyangu.
Nitarudisha, tuachane nayo kwanza. He? Mwenzangu basketi, Tamala na mimi.
Hapo hapo. Huyo Tamala simpendi, simtaki hata kumsikia. Ehe. Mimba kweli anayo. Haijulikani ni ya yule mrefu, yule mfupi, mnene wala mwembamba. Alienda si juzi, si jana kwa Halima. Halima akamtimua. Sasa nahisi katika kuongea si ndo ameambizana kwamba kwangu mimi ndo kituo cha kulelea watu, sijaelewa. Kaja hapa na mimi nimemtimua.
Umemfukuza?
Sasa unataka nifanyaje? Uona mweka wapi huko ndani?
Unajua sio vizuri. Yule ni rafiki yenu afu kama ndugu. Alafu na chingine, yule asingebadilika na wala asingepata mimba bila nyinyi.
Sasa sikiza mama, elimisha jilika. Mimi sikumwambia aende akazunguke abebe mimba. Wewe mwenyewe kama unavyojua huko ndani ndio ofisi yangu. Haya, mimi nishindwe kufanya mambo yangu, nikapata pesa ya kodi nianze kumweka mtu huko ndani, wewe kuweza? Sio kweli, nimemtimua ndugu yangu.
Lakini sio vizuri. Yule ni rafiki yenu. Alafu chingine, yule hayo mambo nyinyi ndio mlofundisha. Nyinyi ndio mlikuwa mnamtafutia mabwana, mnampeleka disco, yani na tabia zote. Leo hii mnamfukuza na kati ni rafiki yenu.
Dada, wewe si una nyumba? Uona kaa wapi?
Yaani
Ah, nijibu maswali yangu, si una nyumba?
Ndio.
Unakaa wapi? Mchukue kamweke nyumbani kwako, awe kwako wewe dhambi kukaa. Kwangu mimi ndo kaa nani? Inabidi akae kwako. Sikiliza, kwanza ushaniuzi.
Tusifikie huko.
Nyanyuka uende na una cha kuongea kuna. Na pesa yenyewe sina. Sijui pesa, sijui vitu gani, sijui sina.
Kwa hiyo tena ndio hicho kibegi sipewi kwa ajili ya mambo hayo.
Ah, sina bana, nenda.
Shoga yangu.
Jamani.
Yaishi.
Ah.
I like your eyes, I like your lips, and I like your shosho. Kuna shosho. Huh?
Hivi humu ndani mbona sipaelewi? Eh? Nakuta nguo za wanawake, nakuta nguo za shule, hadi nguo za ndani. Fred.
Yes. Sasa baby, kuhusu swala la nguo hizo za mwanafunzi, mimi na ndugu zangu wadogo zangu wanakuja kunitembelea muda mwingine, wanakuja na nguo zao kwenye begi za kawaida, wanafua hivyo, wanatembea kwa rafiki na nini. Yeah.
Na vipi kuhusu masuala ya hospitali? Naona siku zinaenda afu ulifanyii kazi.
Baby, mimi nadhani kuhusu hilo jambo tushafunga ukurasa. Tushaongea kila kitu. Kuna mengi sana ya kufanya. Ili acha lipite basi. Sio kila siku ninaimba wimbo. Tuzungumze mengine basi.
Fred, nahitaji kuwa na familia. Nahitaji kupata mtoto. Nahitaji kuitwa mama. Wewe utamani? Wewe utamani kuwa na familia, Fred?
Sio kama sitamani, lakini Georgina, kila kitu kina wakati wake, ndio ukifika. Haraka haraka huwa haina baraka. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Shida nini wewe? Sema mambo pole no mwenyewe. Mambo ni taratibu. Itafika muda. Sio kwenda mimi kupima kwenye hospitali. Sioni kama ina umuhimu wowote. Sioni kama ina shida. Yaani sioni kama ni jambo kubwa.
Utafika tu wakati utapata kile ambacho unakitaka.
Fred, nakupa kile unachokihitaji. Sijawahi hata siku moja kukunyima. Leo hii mimi ni kitu kidogo tu unashindwa kunitimizia. Nahitaji kuitwa mama. Nahitaji kuwa na familia na mimi. Natumia pesa zangu kwa ajili ya manufaa yako. Kwa ajili nataka kutengeneza familia na wewe. Tena nini?
Hey! Mbona sasa unazidi kama kunipanda kichwani? Mbona kama unaniweza sasa? Nilishakwambia hilo jambo halina umuhimu wowote. Unapigizia pigia makelele ya nini? Eh? Sikia basi nikwambie. Sihitaji mimi hizo kelele zako. Sihitaji hizo ngonjera zako. Haya mambo yashaisha, tuangalie mambo mengine. Hayo mengine achana nayo.
Ifike hatua tu tunasikilizana. Ifike hatua kila mmoja anamtimizia mwenzie. Fred, yaani kitu ni kidogo tu. Unashindwa mimi kunitimizia. Fred, natamani.
Hey! Sema, mjinga, mbishi. Mbishi kiasi. Sikia. Naongea kama mwanaume wako. Naongea kama gentleman. Sitaki kusikia upumbavu wako tena. Sawa? Najiamini. Najiamini. Mimi mwanaume kamili, mwanaume rijali, boy from Tabora, I'm Kuchi the baddest man. Sawa? Sina shida yoyote kwenye swala hilo la uzazi, wala sina tabu ya aina yeyote. Yeyote. Sasa hizo ngonjera ngonjera zako ndio inaumiza kichwa changu na vitu vingi sana vya kufanya. Kama unaona mimi na mapungufu au na madhaifu katika swala hili, na kuruhusu nenda katafute mwanaume mwingine ufanye naye tena akupe mimba, na ukipata mimba au ujauzito wake, huyo ndo mwanaume wako anakufaa. I'm done.
Kwa nini unanifanyia hivi? Nimekosea nini? Nimekosea nini?
Unanijua? Unanijua? Unanijua vizuri? Usinitibue ujue. Usinitibue. Oho, wewe mwanamke. Ondoka. Ondoka. Alafu sikiza. Sawa. Kodi ya nyumba imekwisha. Fanya ufanyavyo, mwenye nyumba apate hela yake.
Hivi ushawahi kujiuliza hata siku moja kwa nini nakupenda wewe? Nakupenda wewe kwa sababu uko simple. Yaani jinsi ulivyo msuko wako, ni mtu ambaye haupendi pendi makeup. Yaani upo kawaida natural kama ulivyozaliwa, yaani una rangi yako yenyewe. Hilo tu. Yeah.